Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari, kwa hakika Allah amekubali toba ya mtume wake na masahaba wake muhajirina na ansar, kawasamehe masahaba muhajirina wa ansari alladhina tabauhu, ambao walimfuata mtume fi saati al-usra, kwenye saa ngumu, saa nzito za shida. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kuteleza nyoyo za walio wengi miongoni mwao. Thumma taba alaihim, kisha Allah akawasamehe, kakubali toba zao. Innahu bihim raufun rahimun, Allah kwa waja wake hawa ni mpole mwenye rehema. Wa ala thalathati, yani waqad taba Allahu ala thalathati, pia Allah amekubali toba ya wale watu watatu, alladhina khulifu, ambao walitengwa, walipewa adhabu ya kutengwa na watu, walitengwa na jamii. Hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahubat, walipewa adhabu ya kutengwa mpaka ardhi ikawa finyu kwao, pamoja na upana wake waliiona ndogo kama wametiwa kwenye kifuu. Daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ardhi ilikuwa ndogo kwao pamoja na upana wake. Wadaqat alaihim anfusuhum, si ardhi tu, hata nafsi zao bado pia waliziona kwao ni dhiki. Wadhannu alla malja'an min Allahi illa ilayhi, na walikuwa wana uhakika kwamba hapana kimbilio, ukimwacha Allah huna pengine pa kutegemea ila utegemee kwake tu. Kwa hiyo pamoja na adhabu hiyo hawakutetereka, hawakuritadi, pamoja na kwamba kulikuwa makafiri wanawalingania baadhi yao. Huyo jamaa yenu mnaojipendekeza kwake, tizameni alipokufikisheni hapo, njoni huku tutakupeni vyeo. Lakini hawa watu walikuwa na imani. Kosa walilolifanya ni kukhalifu amri, lakini si kwamba wamekufuru. Uzembe walifanya na kijeshi walistahiki wapewe adhabu. Kwa hiyo walipewa adhabu, wakaivumilia adhabu hiyo pamoja na vishawishi vya watu waliotaka kuwartadisha. Wakajua sisi tukimwacha Allah hatuna salama, hakuna yeyote atakayetusaidia. Kwa hiyo wakabaki kwenye taa, hawakukufuru, hawakuritadi, wakasubiri juu ya adhabu waliopewa. Fataba alaihim thumma taba alaihim, kisha Allah na hawa pia alikubali toba zao, kaona msimamo wao akawasamehe. Thumma taba alaihim liyatubu, Allah aliwatengenezea mazingira ya kwamba waombe toba, akaikubali toba yao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba ya waja wake wanaotubia na ni mwingi wa rehema. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad taba Allahu ala an-nabii wal muhajirin wal ansari, kwa hakika Allah amekubali toba ya mtume wake na amekubali toba ya masahaba wake muhajirina na ansari. Taba Allahu ala an-nabii, Allah ameikubali toba ya mtume. Min idhnihi lilmunafiqina fi takhallufi, kosa lake mtume alifanya upole mahala pasipostahiki. Safari za kijeshi huwa hazina huruma. Hapa Tanzania kwenye vita vya Uganda, walipokuwa wanaandaliwa wapiganaji waende mstari wa mbele, wengine walikula mchi mzima wa sabuni ili waharishe waonekane wagonjwa. Wakaambiwa msitutanie, madaktari tunao, mtaenda kutibiwa huko huko, twendeni. Wakapandishwa kwenye karandinga huku wanachuruza. Jeshi halitaki maskhara. Sasa hii ni safari ya kijeshi.
Watu wavivu, wanafiki, wajinga wajinga wamekuja kutengeneza dharura za uongo, wakamuomba ruhusa na yeye akawa mwepesi kuwakubalia tu. Kwa hiyo Allah akakubali hatimaye toba ya mtume wake, na kosa lake ni kuwaruhusu watu waache kushiriki safari hii muhimu kwa sababu kafanya huruma mahala pasipostahiki huruma. Wataba ala almuhajirina wal ansar, pia Allah amekubali toba ya masahaba muhajirina, yani wale watu waliotoka Maka kuhamia Madina. Wal ansari ni watu ambao ni wenyeji wa Madina waliopokea ndugu zao kutoka Maka, na hawa wote Allah kawasamehe. Lamma hasala minhum min ba'dhi alhawatifi fi ghazwati Tabuk, kakubali toba zao lima hasala minhum, kwa yale makosa madogo madogo yaliyoonekana walitenda masahaba hawa. Kulikuwa na viashiria vya kwamba wamefanya kidogo uzembe katika baadhi ya maeneo, hawakufanya sawa kwenye safari hii ya vita vya Tabuk. Haithu, walizembea kwa namna ambayo tabattaa ba'dhum, baadhi yao nao walikuwa ni wazito kushiriki safari hii. Watathaqala anil jihadi, wakawa ni wazito kuenda katika jihadi. Wathaqala anil jihadi akharin, na wakawahamasisha na wenzi wao, wakawa pia wamewafanya wawe wazito kutoka kwenye safari hii ngumu. Walgharadu, na makusudio ya maneno haya ya Allah kutangaza toba kwa mtume na masahaba, at-taubatu ala man takhallafu min almu'minina min ghazwati Tabuka, amekubali toba ya wale watu ambao walibaki nyuma, hawakuwa ni wenye kutoa ushirikiano katika kutoka kwenye safari hii muhimu. Thumma tabu wa anabu, lakini baadaye walirealize kuwa wamefanya sivyo, wakamuelekea Allah kutubu na wakawa bado ni watiifu, hawakuichukia dini yao wala hawakumsaliti mtume wao, lakini kitendo tu walichokifanya kilikuwa ni kosa. Kuna baadhi ya mahala unatakiwa hata wewe mwenyewe usijipende, hata kama ni mahala unaona hapa kuna shari, ni muhimu wewe uende. Kama sehemu hizi nyeti, kwenye mazingira ambayo nchi haina amani, ina tishio la vita, walinzi ndo nyinyi, alafu nyewe walinzi mnakataa kulinda. Je, mkivamiwa hapa watakuja kudhurika wanaume, wanawake, watu wazima, watoto, majengo yataharibiwa, mali zenu zitaibiwa. Sasa mahala hapa muhimu kwa usalama wenu, mnaenda kufanya ujinga, uzembe. Waalima Allahu, na pia Allah alikubali toba zao kwa sababu alijua sidqa taubatihim faqabilaha minhum, alijua kwamba hawa wametubia kweli kutoka nyoyoni, ndio maana Allah akawakubalia toba zao. Wale walalamishi wanafiki wanafiki, Allah wala huwa hana habari nao, kwa sababu wanawajua toka hapo tabia yao ni uongo. Lakini mtume na hao masahaba wake wa kweli walipojua wamekosea, walimuelekea Allah kwa nyoyo zao zote kumuomba msamaha, na Allah akakubali toba zao. Wasaddaraha bitaubatihi ala rasulihi, na Allah kaifuatisha toba ya hawa masahaba baada ya kuthibitisha toba kwa mtume wake, wa kibari sahbihi, na wale wakubwa wakubwa katika masahaba wake mtume. Jabran liqulubihim, kaambatisha hii toba kwa mtume na masahaba wake ili kuwaunga nguvu kwenye nyoyo zao, kuwazidishia imani kwamba Mola wenu yuko pamoja na nyinyi. Watanwiha lishanihim, na pia Allah alitaka kuwafanya hadhi yao ionekane ni kubwa. Wametajwa pamoja na mtume wao. Kama ni kosa dogo walilolifanya mtume kuwaridhia, na hao walioridhiwa nao wakaambiwa nyinyi na huyo aliyewaridhia nyote mmesamehewa pamoja. Hili lilikuwa limewapa moyo kidogo. Wabi'than lilmu'minina ala taubati, na pia Tamko hili la Allah la kutangaza toba kwa watu hawa lilikuwa pia linawahamasisha na waumini wengine, hata wakijisikia wamekosea, wasidharau kutaka toba kwa Mola wao, kwamba Allah anakubali toba kutoka kwa waja wake. Wa annahu ma min mu'minin illa wa huwa muhtajun ila taubati wal istighfar. Tunafunzwa kwa kupitia maneno haya, hakuna muumini yoyote vyovyote vile atakavyokuwa anaonekana au anajiona, isipokuwa muumini huyo kwa Mola wake ni muhitaji tu wa istighfari na toba. Na si lazima uwe unajua nimefanya kosa gani. Kitendo cha kumuomba Mola wako msamaha ni kitendo cha ibada, ni muhimu sana, hata kama unajisikia uko sawa hujafanya kosa. Maana hata Mtume mwenyewe ilikuwa ndo tabia yake. Anasema mimi ninamuomba msamaha Mola wangu kila siku zaidi ya mara 70. Sasa kama Mtume anaomba msamaha kwa kosa ambalo hajafanya, asiyekuwa Mtume anastahiki zaidi kuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba ni jambo muhimu sana kwa kiumbe kujiona wakati wote kwa Mola wake ana kasoro, ana mapungufu, na amuelekee kwa kumuomba msamaha na kutubia. Hata nabiyu wal muhajiruna wal ansar, udhaifu huu mbele ya Muumba umeonyeshwa hata kwa nabii mwenyewe na wale walio karibu katika masahaba wake muhajirina na ansar. Wanasema watu nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo mtu yeyote anatakiwa ajisikie yeye ni mpungufu kila wakati, na amuelekee yule asiyekuwa na mapungufu, asiyekuwa na kasoro, atake ridhaa yake kila mara. Laqad taba Allahu, kwa hakika Allah amekubali toba, ala nabii, kwa mtume, wal muhajirina wal ansar, pamoja na hao masahaba wake wakubwa muhajirina na ansar. Alladhina, masahaba ambao ittabauhu fi saati al-usra, wamemfuata kiongozi wao mtume wa Allah kwenye saa nzito, saa ngumu. Ittabauhu fi ghazwati Tabuk, wamemfuata mtume wao kiongozi wao kwenye vita vya Tabuk. Waqtul usrati, katika wakati mgumu. Fi shiddati lharri, vita hivi vilitokea wakati wa joto jingi, jua kali. Wa qillati zadi, na jeshi hili lilikuwa lina uchache wa masurufu, gharama za mahitaji ya kuenda nayo vitani au kuacha nyumbani zilikuwa chache. Wadhiqi shiddati, na ilikuwa ni wakati wa dhiki na shida, wakati mgumu. Ruya, imesimuliwa kwamba Rawa Tabariyu, amesimulia Imamu Tabari an Umar radhiyallahu anhu qala, Tabari amesimulia maneno yaliyosimuliwa na sahaba Umar ibn al-Khattabi akisema, kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulitoka sisi pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kwenda Tabuk. Tabuk ni eneo la mji fulani katika maeneo ya Sham, na ukanda huo wa Sham na jirani yake Sham ulikuwa umetawaliwa na Warumi. Huko kulikuwa kuna makoloni ya Warumi, wazungu Wataliano, na hawa mabwana ni makafiri, na hizi ardhi wameagizwa Waislamu wazikomboe. Ardhi ni za Waarabu, lakini wamezikalia wajanja wenye maendeleo wakati huo. Sasa hawa ni watu wasumbufu, na wakati mwingi mtume alikuwa anatuma wataalamu wake kwenye maeneo jirani yale ambayo wenyewe Waislamu wanayamiliki, wanayatawalia, anawatuma watoke nje mipakani na maeneo ya nje ya hapo wakafanye ujasusi. Watu wanatupangia nini? Wanatufikiriaje? Kuna usalama kwetu au kuna shari inaandaliwa? Kwa hiyo taarifa za hawa watu zilikuwa zinakuja kwa mtume kama majasusi wengine wanavyofanya upelelezi, wakapeleka ripoti kwa bosi wao. Sasa mtume ilimfikia taarifa kwamba Hawa Warumi wanaona maendeleo, mafanikio anayoyapata Muhammad kwenye maeneo ya jirani zake Waarabu wenziwe, na wakahofia kwamba nguvu hii anayokuja nayo Muhammad haitaishia kwa Waarabu wa karibu yake, hii itaishia mpaka kwenye maeneo tunayoyamiliki, kwenye maslahi yetu. Kwa hiyo kama Makureshi wameshindwa kumdhibiti mtu wao, na hapo inaelekea nguvu za Makureshi ilishakuwa ndogo kwa mtume, hawa wajanja wakaona wamvamie mtume Madina ili maeneo yale wawape nguvu Makureshi wayadhibiti, wao kule kwao wabakie salama. Sasa hili jambo lilikuwa limepangwa na hawa wataalamu, maana wao ni matajiri, wana masurufu ya kutosha, wanaweza kujiandaa kwenye mazingira yoyote. Lakini mtume wakati huo bado ni mchanga, kama ni dola, dola yake changa. Kwa hiyo kulikuwa kunakosekana vitu muhimu ambavyo vinahitajika, kama hayo masurufu yanayoambiwa. Jeshi halikuwa na silaha, sio wengi waliokuwa na training, mafunzo ya kijeshi. Kila aina ya udhaifu kwa Waislamu ilikuwepo. Sasa mazingira haya ya jua kali, na kwa Waarabu kwa wao ni wakati wa mavuno, tende zao zishakuwa tayari zivunwe, zinapukutika sasa mitini, joto jingi. Ndipo ambapo Allah alitoa agizo kwa kupitia mtume wake wawafuate Warumi huko waliko, wasiwasubiri waje wavamie Madina. Mara nyingi mtume alikuwa anapenda adui yake akapigane naye mbali, maana adui ukimwacha aje karibu ya mji wako, akishalishinda jeshi lako anavamia mji, atadhuru wanawake, ataharibu na kuiba mali, atawasumbua vikongwe, atafanya kila analotaka. Kafiri huwa hana mipaka. Kwa hiyo mtume alikuwa mara nyingi ndo huwafuata mbali, wapambane wapiganaji tu, wakishindwa wanajua tumeshindwa, wanarudi wameshindwa. Wakishinda wamejijengea heshima na hilo eneo linakuwa liko chini yao. Ndo hikma yake. Kwa hiyo Omar anasema kharajna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tulitoka na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama ila Tabuk, kwenda Tabuk. Fi qaidhin shadidin, wakati wa jua kali mno, joto vibaya mno. Fanazalna manzilan, tukasimama sehemu, yani kama wanaweka kambi ya kupumzika. Asabna fihi atashun, hapo tulipoweka kambi ya kupumzika tukapatwa na kiu sana, maji pia ya kunywa hatuna. Hata dhananna, mpaka tukadhania anna riqabana satanqati, kiu ilivyokuwa imetusonga tulidhania kama shingo zetu zitakatika zenyewe, koo kavu imekauka. Hata ukisema umwite mwenzako aliyoko mbali, sauti inaganda, inanasa, koo halina mate, limekauka, joto kali. Hata inna rajula la yanharu albaira fayasiru fasharithahu fayashribahu, mpaka mtu anakamua kinyesi cha ngamia wake, ngamia kanya, mavi yale mabichi mabichi, watu wakawa wanayafanyia filtration, yanakamuliwa kiasi yale maji maji yaliyomo mle yatoke, halafu yanakuwa filtered kama ni kwa mchanga na kitambaa, yanapatikana maji kidogo, watu wanakunywa. Shida ilikuwa. Faqala Abu Bakrin, akasema Abu Bakari Siddiq, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna Allaha qad audaka fi duai, hakika Allah Mola wako amekuahidi ukimwomba anakujibu. Kwa hakika hapa panahitajika dua. Tushasubiri vya kutosha, lakini mazingira unayaona. Mola wako amekuahidi ukimuomba anakujibu. Audaka fi duai khairan, Fad'u lana, Mola wako amekuahidi ukimuomba ya kheri anakupa, kwa hiyo tuombee hapa kwa Allah, hali imekuwa ngumu. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuhibbu dhalik? Mtume kaombwa na Abubakari aombe dua, Allah afanye wepesi kidogo. Na Mtume akamuuliza Abubakari, atuhibbu dhalik, we unapenda hivyo nimuombe Allah? Qala naam, akasema he, hali si inaonekana hapa, muombe bwana, we na sie tofauti, sie hata tukiomba kuomba kwetu tofauti na kuomba kwako wewe, muombe bwana. Farafaa yadaihi, Mtume akanyanyua mikono yake. Falam yarji'uhuma, hakuirejesha chini, yani kaibakisha juu, hata sakabati samau, mpaka juu kukafinga, wanasema watu, kukafanyika wingu. Famalau ma ma'ahum, ikanyesha mvua, wakajaza vyombo vyao viriba walivyokuwa navyo, maji ya kutosha, wakaoga, wakanywa, wakaweka kwenye vyombo. Farajana nanzuru, tukarudi kuangalia, falam najidha, kile kiwingu hatukukikuta tena. Jawazati al-askar. Farajana nanzuru falam najidha jawazati al-askar, tukazunguka eneo lililokuwa karibu nasi, tukaona lile wingu halikuwa la eneo kubwa, ni lile lile eneo letu la tu. Allah ndo kaleta wingu, mvua ya kutosha ikanyesha, tukapata maji mengi, tukatumia na mengine tukaweka kwenye vyombo vyetu hakiba. Kwa hiyo hali ilikuwa ngumu. Inasimuliwa kwamba mtu anapasua koko, anapasua tende moja ile, anagawana na mwenzake, na hata hiyo ya kupasua tende moja watu wawili ikaisha, ikawa tende moja ananyonya tu mtu, haitafuni, haichakui, ananyonya apate ule utamu mtamu, anafyonza alafu anywe na maji. Ile tende anampa mwenzake naye afyonze, akesha anywe na maji. Anachukua mwingine afyonze, anywe na maji. Chakula pia kiliwaishia. Uone mazingira yalikuwa ni magumu kweli, na wanakwenda kupambana na jeshi la taifa kubwa, jeshi lenye mafunzo, maandalizi, zana, chakula cha kutosha, pesa wanazo, wanaweza wakatafuta chochote wanachokitaka. Waislamu wenyewe walikuwa hali kama hii mbaya. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema walifuatana na mtume wao fi saati al-usra, kwenye wakati mgumu, min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kuteleza nyoyo za wengi miongoni mwao. Kuteleza manake hapo imani inaweza ikatoka sala, hivi kweli sisi ndo tuko pamoja na Mungu, na Mungu ndo anaweza kila kitu, anatuona lakini hivi tulivyo. Lakini Allah aliwahifadhi, hawakuteleza wakakufuru. Yani walifatana na mtume wao kwenye saa nzito, saa ngumu. Min ba'di ma kadat qulubuhum, min ba'di ma kadat qulubu ba'dihim, baada ya kukaribia nyoyo za baadhi yao, tamilu anil haqi, zikatae haki, ziichukie haki, watartab, na ziingie katika raib, shaka. Hivi kweli Mungu yupo? Ndo kweli Mungu wa Muhammad ana uwezo wa kila kitu, lakini hapa tulipo anatuona? Watu walikuwa wanajiuliza masuala mengi kama hivyo. Kwa hiyo walikaribia kwa kule kudhania dhania kwao waingie kubaya, wamdhanie Allah vibaya. Limanalahum min almashaqqati washidda, kwa sababu ya mashaka na shida iliyowakumba. Thumma taba alaihim, lakini Allah baadaye alikupokea toba zao, aliwasamehe. Wafaqahum lithibati ala alhaqi, Allah aliwawafikisha pamoja na mazingira magumu na nyoyo zao kuumba, Kuyumba, aliwathibitisha wakabaki kwenye haki, hawakukufuru wala hawakurtadi, bado imani yao ilikuwa iko sawa. Allah aliwahifadhia imani yao. Wataba alaihim lima nadimu, na alikubali toba zao pale walipojuta baadaye. La, kwa kweli tumemfikiria Allah vibaya, tumesema yasiyofaa, tumefikiria yasiyofaa. Walipojuta Allah akawapokelea toba zao akawasamehe. Innahu bihim raufur rahim, hakika ya Allah kwa viumbe wake ni mpole na mwenye huruma. Na hii ndio sababu Allah akawa anatuambia sisi watu tuliopo sasa na watakaokuja baadaye, am hasibtum an tadkhulul janna, au nyie ndo mnadhani mtaingia peponi tu kwa dezo bure bure tu, wiwa wapi Waunguja ampeleke. Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, wala hamjapewa mitihani migumu mfano wa ile waliopewa wenzenu kabla yenu. Wenzenu walitahiniwa wakafaulu mitihani, ndo wakastahiki walichostahiki. Nyie mwende tu peponi hivi hivi. Masathumul ba'sau, wenzenu yaliwapata mateso, waliteseka pamoja na imani yao kuwa nzuri, waliteseka, walipitia magumu. Wadharau, na walipatwa na madhara kwenye miili yao, maradhi na mambo mengine. Wazulzilu, na walitikiswa kiimani pamoja na imani yao. Allah aliwapiga kwenye imani akawatikisa, kuangalia wako sawa, hawa wako imara. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, walitahiniwa na wakapitishwa kwenye mitihani migumu mpaka mtume na wale walioamini pamoja naye wakasema, mata nasrullah, hii nusra ya Allah ipo lini? Lini tutanusuriwa? Ala inna nasrallahi qaribun, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Binadamu shida ya dakika 5 huiona kama ni miaka 100, lakini ikishamuondoka shida husahau kabisa, akarudi kwenye mambo yake aliyozoea ambayo Allah pia hayapendi. Wa idha adhaqna al-insana minna rahmatan min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna dhahaba as-sayyi'atu anni innahu lafarihun fakhur. Mwanadamu tukimuonjesha shida kidogo, halafu tukamuondolea ile shida, kumwangalia je atatushukuru? Basi yeye hufurahi kupitiliza, akasema ile shari ishaniondoka, akabaki na fahari na gogi, akajivuna. Hashukuru shukurani inayoendelea kwa sababu kavushwa na shari akawekwa kwenye kheri. Anakuwa na batara baada ya kupata neema, akishaondoshewa shari alionayo. Sasa mitihani huja kwa watu kama Allah alivyosema, wayabluukum bisharri wal khairi fitnatan, Mola wenu ana utaratibu wa kukupeni mitihani ya kheri na ya shari. Mitihani ya kheri ni kwenye yale mambo mnayoyapenda, unapata cheo, pesa zinakuwa nyingi, unatumia unavyotaka. Hii ni mitihani, lakini ya kheri, na roho yako inapenda mitihani kama hiyo. Na mwingine huitafuta kwa dhulma hasa hiyo mitihani, lazima niwe mie, japo si kwa njia halali, lakini kwako ni mtihani, na huo inawezekana ukafeli huo mtihani. Unataka mazuri, na wakati mwingine unayatafuta kwa njia isiyo halali, alafu unasema Mungu vitu kama hivi hazingatii, yanaangalia sala zake, hija na nini. We nani kakwambia? Mambo yote ya dunia haya kwako ni mtihani na utakuja kuhesabiwa baadaye. Hii ndio tabia ya binadamu. Kwa hiyo wenzetu walipitia magumu pamoja na ukubwa wa imani waliokuwa nayo na uthubutu katika amali, lakini Allah bado aliwapa mitihani migumu sometimes na wakaifaulu. Na wakati mwingine anatuashiria kama hivyo, walikaribia wafeli wa kufuru, lakini alizithibitisha nyoyo zao katika imani, hawakufikia huko na akawasamehe.